Dokta. Nimeona watu wengi wananiuliza solution ya menopause ni nini, na swali lingine nimeona linatambaa sana mtandaoni, yaani miaka 35 inaanza menopause. Aya, sikiliza kwa makini. Yes, perimenopause au pre-menopause inaanza taratibu. Kwa hiyo gradually au taratibu taratibu homoni zako zinaanza kubadilika na kukuletea symptoms mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba homoni zina mabadiliko. Kumbuka, perimenopause sio menopause. Kwa hiyo hiyo inaitwa peri au pre-menopause. Hiyo sio menopause. Hiyo ni transition kuelekea menopause au ni safari ya kuelekea menopause. Katika hii safari mwili wako una decline, homoni zako zina decline, ovari zako zinabadilika na mpaka unafikia kufikia ukomo wa hedhi. Sasa ziko dalili zaidi ya 40 zinazohusisha mabadiliko ya mwili wako kuelekea menopause. Kuna watu wakifika kwenye perimenopause wanapata heavy period. Hii ni moja ya symptoms kubwa na ngumu sana ambayo inapelekea wengine kutolewa kizazi. Na hii dalili ikifuatana na hot flashes inasababisha pressure kupanda. Ukiwa na heavy period ukawa na hot flashes inasababisha heart palpitation, mapigo ya moyo yanakuwa juu. Ukiwa na heavy period ukawa na hot flashes ukawa na heart palpitation, at the same time unakuwa na anxiety, depression, stress na kukosa focus. Sasa tatizo tulilonalo kama jamii, huwa hatujui kuisikiliza miili yetu, ambacho hata mimi nimekipitia. Sasa hivi ndio nimejifunza kusikiliza mwili wangu. Hatujui kusikiliza miili yetu inatuambia nini. Tukipata hata symptoms kidogo tu tunaizimisha kwa kuondoa hayo maumivu au hiyo taarifa, na hiyo inapelekea baadhi ya symptoms kuendelea kudevelop na kuwa kubwa zaidi. Ulipoona periodi zako zimeanza kubadilika, ulipashwa kuanza kubadilisha chakula. Ulipashwa kuanza kujua ni vyakula gani vinasapoti kubalansi homoni. Mfano, wewe unakunywa chai ya rangi na mandazi asubuhi au kahawa, unakula ugali na maharage mchana, ugali wa sembe, au unakula wali wa maharage jioni na nyama na juisi na vitu kama hivyo. Sukari ni sehemu kubwa ya maisha yako. Wale wenzangu wanaopenda kinywaji wanakunywa bia mbili tatu kabla hawajalala. Lazima ujue kwamba huo mfumo wa maisha hautaendana na wewe kama una hormonal imbalance. Vitu gani utakula? Kitu cha kwanza, chai utakao kunywa asubuhi lazima iwe na capacity ya kubalansi homoni. Mimea yote ambayo tunatumia kwenye chai ikiwa katika uhalisia wake itasaidia kubalansi homoni. Kitu chochote ambacho kinaitwa anti-inflammatory, antioxidant kitakusaidia kubalansi homoni. Maana yake nini? Ukinywa chai ya majani ya mlimao itakusaidia kubalansi homoni. Ukinywa chai ya mdalasini itakusaidia kubalansi homoni. Ukitumia turmeric itakusaidia kubalansi homoni. Ukitumia pilipili manga itakusaidia kubalansi homoni. Ukitumia kungumanga itakusaidia kubalansi homoni. Ukila samaki mbichi atakupatia fatty acids nzuri, atakusaidia kubalansi homoni. Ukiacha kula vyakula vya kukaanga, yani fast food, ukala vyakula vya kuchemsha ukapunguza mafuta ambayo ni omega 6, itakusaidia kubalansi homoni. Hakuna kitu kina distract homoni kama mafuta ya kukaanga, fried food, vyakula vya kukaanga, kwa sababu mafuta yale yanakuwa inflammatory na yanasababisha chronic inflammation. Guys, sina Kiswahili sahihi hapo. So unaacha vyakula vya kukaanga, unaacha vyakula artificial, una focus kwenye plant based food, vyakula mimea au wazungu wanasema the whole food, chakula kilichokamilika. Yaani ukichukua chungwa ukala chungwa kama ukalimenya ukala chungwa na chakula chake, ile inaitwa the whole food. Ukichukua embe ukaliosha vizuri ukala na maganda yake, ile inaitwa the whole food. In fact, ganda la embe lina vitamin C ambayo ni powerful, ndio hiyo tunaita antioxidant. Sasa kumbuka, kipindi hiki cha kuingia perimenopause kwenda menopause ni kipindi crucial sana ambacho kinaweza kusababisha uvimbe ambazo wakati mwingine huelekea kuwa saratani. Hapa ndio kipindi ambacho wanawake wengi wanavyopata heavy period wanafanya invasive solution zinawapelekea kuingia kwenye stage ya chronic inflammation ambayo inasababisha mwili wako unashindwa kupambana na free radicals, na hiyo inapelekea kutengeneza vimbe au tumors ambazo zinakuja baadaye kugeuka kuwa saratani. So ni swala la uelewa ambalo unatakiwa kutafuta maarifa guys, yanatafutwa maarifa, yanakaliwa maarifa, unajifunza. Huwezi kujifunza shule kila kitu. Niliona mwingine akiwa ana argue na kusema menopause inaanza ukiwa na miaka 40. Mwingine akasema, je, mama zetu walikuwa na menopause? Guys, unatakiwa kujua kitu cha kwanza. Miaka ya zamani mama zetu walikuwa wanakula vyakula vya asili, walikuwa wanakula vyakula vya mimea, lakini pia walikuwa wanafanya kazi ngumu, wanatumia miili yao. Walikuwa hawali mara tatu kwa siku junk food, walikuwa hawali junk food kabisa. Lakini pia maisha na miili imebadilika kwa sababu ya kisasa. Tuna vitu, tuna maisha ya kisasa ambayo yamebadilisha miili yetu. Jifunze vyakula ambavyo havitumii, havitegemei sana kemikali, ndivyo vitakavyokusaidia kubalansi homoni. Kwa nini tuna introduce dawa za asili Tanzania? CORNWELL Tanzania tumeshakuwepo Tanzania kwa miaka 17 na zaidi kidogo, na hiyo miaka yote tumekuwa tukifanya tafiti katika eneo la dawa asili, na katika kutoa huduma tukagundua watu kwanza hawaijui menopause, hawaijui andropause, hiyo ni namba moja. Lakini pia watu wanatafuta solution za kupambana na menopause kutoka mbali, wakati zipo ndani ya nchi zimejaa. Mfano, mmea kama Tribulus. Tribulus ni mmea unaoota hapa kwetu, mvua ikinyesha uko kila mahali, na ukinywa hata chai yake tu itakufaa. Lakini watu wanaagiza Tribulus kutoka Marekani, watu wanaagiza huko nje. Ehe. Ashwagandha iko kila mahali katika nchi yetu, lakini watu wanaagiza nje. Unaweza ukafikiria ile ya nje ni nzuri kwa sababu imetengenezwa nje. Ngoja nikupe siri. Katika kila kitu kinachoitwa natural, sio vyote viko 100% natural. Wakati mwingine unakuta imewekwa imefanyiwa filler, sio nikisema filler mtanielewa. Unakuta labda 10% ni ashwagandha, 90% ni filler ili kutengeneza ile ashwagandha. Wakati hapa Tanzania tuna 100% ya ashwagandha iko hapa imejaa. Maana yake nini? Ni wewe kutafuta maarifa. So sisi tumekuletea hizi dawa za asili zenye uhakika wa kukusaidia. Hapa CORNWELL tuna hiyo ashwagandha, tuna Tribulus, tuna Eugenia, tuna Trigonella. Tuna Trigonella, of course ni scientific name ya fenugreek. Kwa hiyo hiyo imekuwa extracted, lakini pia imeongezwa herbs ya nyingine kama tatu. Kwa hiyo tunaitaga Trigonella 4 herbs. Alafu tuna allium, tuna curcumin, tuna flaxseed oil, tuna alisini, na tuna vitu vingi vya asili ambavyo vinatokana na mimea ya Tanzania katika ardhi ya Tanzania na ni 100% natural. Sasa unatakiwa kufanya nini? Kama wewe uko kwenye perimenopause na haujapata dalili zozote, jifunze mfumo wa maisha utakao kupelekea kuwa na menopause ambayo sio ngumu. Kama wewe tayari uko kwenye perimenopause na unapata heavy period na una nini, unahitaji matibabu. Sasa matibabu yako ya aina nyingi. Kuna conventional treatment, yani matibabu ya kawaida hospitali, lakini kuna natural treatment ambazo ni matibabu ya dawa za asili. Sasa vinaweza vyote kwenda sambamba au unaweza ukatumia kimojawapo. Mfano vyote vikienda sambamba, tuchukue mfano unapata heavy period, anafanya nini daktari wako na mimi nafanya nini? Hapa ndo inakuja ile idea ya integrative medicine, kwamba anachokifanya daktari wako ni kudili na ile heavy period, nitakachokifanya mimi ni kudili na estrogen dominance. Maana yake nitakupa natural mimea natural ambayo itasaidia estrogen na progesterone zikutane, zikubaliane na mfumo wa endocrine uweze kupeleka taarifa zake kwa usahihi. Hii ndio inakuja idea ya huduma jumuishi katika dawa za asili na za kisasa au integrative medicine. Kama hujui, serikali imeshatambulisha huduma jumuishi katika hospitali za umma. Kwa hiyo unaweza kwenda hospitali yoyote ukauliza product za CORNWELL ambazo zinasaidia menopause. Kama hutazipata, watakushauri cha kufanya. Mfano, kitu kingine unachotakiwa kufanya Ni kuprioritize au kuweka kipaumbele kwenye kulala. Yaani ni afadhali ulale saa 3 uamke saa 10 kuliko ulale saa 7 uamke saa 4 asubuhi, kwa sababu kulala kunasaidia homoni zako kujipanga na kujialaini kwa usahihi. So weka kipaumbele kwenye eneo la kulala. Guys, hii video itakuwa ndefu sana, naomba nitaishia hapa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Nimepata nafasi ya kuongea ITV, kipindi cha afya ya jamii, masuala ya andropause. Watakaporusha utajifunza.